Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah bini'matihi tatimmu salihat wa bil amali bi ta'atihi tatibu alhayat wa tanzilu albarakat. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa ala kulli man ihtada bihadihi wastanna bisunnatihi wa da'a bid'awatihi ila yaumiddin. Amma ba'd, fa usikum wa nafsi ibadallah bitaqwallahi azza wa jalla. Fattaqullaha ibadallah wa raqibullaha fi sirri wal alan. Enyi waja Allah, nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala tunapokuwa sehemu za siri na tunapokuwa sehemu za dhahir, na tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala wala tusimshirikishe na kitu chochote. Kwa hakika wamefanikiwa na kufaulu wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu wa Kiislamu, mukhtasar, ufupisho wa hotuba yetu ya leo utazungumzia juu ya unwani inayosema kuchunga kwa haki hupelekea utulivu wa nafsi. Enyi waja Allah, tutambueni ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameomba wanadamu na kuwaleta katika ulimwengu huu wa kidunia kwa lengo ambalo kwa Allah subhanahu wa ta'ala amelitaka, nalo ni kumwabudu yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala hakuwaacha tu wanadamu hawa waishi kama wanavyopenda, waishi kama wanavyotaka, bali aliwaletea utaratibu ambao kwa kupitia utaratibu huo, kupitia nidhamu hiyo, wataweza kuishi maisha yaliyokuwa na utulivu, maisha yaliyokuwa na raha, endapo watakuwa wenye kuzifuata taratibu hizi ambazo kwa kaziweka Allah subhanahu wa ta'ala. Na miongoni mwa taratibu ambazo kwa Allah subhanahu wa ta'ala ameziweka ni kujalia kuwepo haki baina ya Muislamu na wenzake wasiokuwa Waislamu, lakini vile vile kaweka haki ambazo kuwa ni Muislamu kuzitekeleza juu ya Muislamu mwenzake. Katika aya inayofuata Allah subhanahu wa ta'ala kataja baadhi ya haki ambazo kuwa Muislamu anatakiwa amtekelezee au amfanyie yule ambaye kuwa si Muislamu. Allah subhanahu wa ta'ala akataja katika aya pale aliposema, wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'a, na muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala wala msimshirikishe naye na kitu chochote. Wabil walidaini ihsana, lakini muwafanyie wazazi wema wazazi wawili. Wadhil qurba, pamoja na watu wa karibu. Wal yatama wal masakin, mayatima pamoja na maskini. Wal jari dhil qurba, na majirani wa karibu. Wal jari aljunub, lakini vile vile na majirani wa mbali. Wasahibi bil jamb, pamoja na marafiki. Wabni sabil, pamoja na wapita njia. Wama malakat aymanukum, na wale waliomilikiwa na mikono yenu. Inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura, hakika Allah subhanahu wa ta'ala hawapendi wenye kiburi, wenye kujifakharisha. Katika aya hii Allah subhanahu wa ta'ala ametaja sifa au watu ambao kuwa kama Muislamu anatakiwa awatekelezee watu hawa haki zao, anatakiwa awasaidie kwa namna moja ama nyingine. Lakini vile vile Allah subhanahu wa ta'ala akataja haki ambazo kuwa Muislamu anapaswa kutekeleza haki hizi juu ya ndugu yake Muislamu, anapaswa kuzichunga haki hizi juu ya ndugu yake Muislamu. Nazo ni haki ambazo kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameziweka ni wajibu kwa Muislamu kumtekelezea ndugu yake Muislamu, na endapo zitatekelezwa haki hizi, basi mujtamaa wa Kiislamu utaishi kwa mapenzi na kupendana, mujtamaa wa Kiislamu utaishi kwa kusaidiana, mujtamaa wa Kiislamu utaishi kwa amani na utulivu, endapo haki hizi Waislamu wataweza kuzitekeleza vile inavyopaswa kama alivyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na haki hizi ni haki ambazo kuwa kila Muislamu ni wajibu kwake yeye kumfanyia Muislamu mwenzake.
Ni hakun mutabadal, ni haki ambazo kuwa kila Muislamu ana jukumu kutekeleza haki hizi. Kila Muislamu zinamgusa haki hizi kwa namna moja au nyingine kumfanyia ndugu yake Muislamu. Haki hizi ambazo kuwa kazitaja Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kauli yake pale aliposema, walmu'minuna walmu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'd, waumini wa kiume pamoja na waumini wa kike wao kwa wao ni vipenzi baina yao. Ya'muruna bil ma'ruf, wanaamrishana mema, wayanhauna 'anil munkar, na ni wenye kukatazana juu ya mambo mabaya maovu. Wayuqimuna as-salah, na ni wenye kutekeleza ibada ya swala. Wayutuna zaka, na ni wenye kutekeleza ibada ya kutoa zaka. Wayuti'una Allah wa rasulahu, na wanamtii Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na mtume wake. Ulaika sayarhamuhumullah, basi hao ndio watakaorehemewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Katika aya hii Allah subhanahu wa ta'ala ametaja haki moja ya msingi kabisa, haki iliyokuwa kubwa kabisa, nayo ni haki ya watu kupeana nasaha, haki ya watu kupeana nasiha mbalimbali ambazo kuwa zipo katika dini yetu. Ndugu Waislamu, hii ni haki ambayo kuwa kila Muislamu inamgusa, kila mu'min anapaswa aitekeleze haki hii, anapaswa aichunge haki hii, nayo ni haki ya kupeana nasaha pale unapomwona ndugu yako Muislamu ametoka katika mstari ulionyooka na kuingia katika giza la ujinga. Ni juu yako Muislamu kufuata taratibu zilizokuwa mzuri, kumnasihi ndugu yako kwa mawaidha yaliyokuwa mazuri, na wala isifikiriwe kwamba haki hii ni haki ya wanazuoni tu au ni haki ya maulama tu peke yao, au jambo hilo wanatakiwa walitekeleze walinganiaji tu peke yao, bali haki hii ni haki juu ya Waislamu wote. Kila mmoja ana haki ya kumpa nasaha ndugu yake Muislamu. Kila mmoja ana jukumu la kumuongoza ndugu yake Muislamu ikiwa amepotea na kwenda katika njia iliyokuwa sio sahihi. Kila mmoja ana jukumu la kumuongoza ndugu yake Muislamu katika njia iliyonyooka, katika njia iliyokuwa sahihi. Wala asifikirie kwamba haki hii ni haki ya maimamu, ni haki ya watu fulani ambao kuwa ndio wana jukumu tu peke yao la kukataza mema, la kukataza yaliokuwa mabaya na kuamrisha yaliokuwa mema, bali hii ni haki ya kila Muislamu, anatakiwa aitekeleze haki hii. Imepokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba amesema, ad-dinu nasiha, dini ni nasaha, ni kupeana nasaha. Maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyarudia na kuyakariri mara tatu akusema dini ni nasaha. Maswahaba wakasema, liman ya Rasulullah, nasaha hizi kwa nani ewe mjumbe wa Allah? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, lillah, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, walikitabi, na kwa ajili ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, walirasuli, pamoja na mtume wake, waliaimmati almuslimin, na viongozi wa Waislamu, wa ammatihim, na watu wote kwa ujumla. Kwa hiyo hii hadithi inatuonyesha kwamba haki hii haki ya watu wote, wanatakiwa walichukua jambo hili kwa mtazamo uliokuwa wa amri kabisa, mtazamo wa kuamrishwa kabisa, wawe wanalitekeleza kama zilivyokuwa amri nyingine ambazo wanatakiwa kuzitekeleza. Ndugu zangu wa Kiislamu, katika kupeana nasaha kitu gani kinapatikana? Kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala ameifanya jambo hili kuwa ni haki ya watu wote? Ndani yake mna nini hasa? Ndugu zangu wa Kiislamu, katika kupeana nasaha kuna faida nyingi ambazo kwa zinapatikana. Miongoni mwa faida hizo ni kwamba unapompa nasaha ndugu yako Muislamu, unapomnasihi ndugu yako Muislamu, inaonyesha wazi kwamba una mapenzi ndani yake, unampenda ndugu yako Muislamu. Na lau kwamba humpendi, basi usingemfuata ukampa nasaha zile kwa upole na kwa utaratibu uliokuwa mzuri. Lakini mpaka umefikia hadi ya kumfuata ukamwita ukampa nasaha kwamba kitu hichi hakifai, basi tayari kuna mapenzi yamejengeka katika nafsi yako juu ya ndugu yako yule Muislamu.
Kwa hiyo katika kupeana nasaha yanapatikana mapenzi ndani yake, lakini vile vile unapatikana urafiki ndani yake, watu wanakuwa marafiki. Hata kama mtu mlikuwa hamjuani, lakini ukamuona amefanya kosa ambalo kuwa halistahiki kufanywa, ukamfuata ukampa nasaha, basi ni njia moja katika njia za kuunda urafiki baina yenu. Kwa hiyo katika kupeana nasaha kunapatikana urafiki, lakini vile vile kunapatikana haki nyingine ambazo kuwa zipo katika Uislamu. Vile vile katika kupeana nasaha kunapatikana ule mtu kuhisi uwajibikaji juu ya mambo ambayo kuwa anatakiwa ayafanye, lakini vile vile kunapatikana mtu kujiweka mbali na mambo ambayo kuwa hastahiki kuyafanya. Vile vile kunapatikana watu kukimbilia katika kufanya mambo ya kheri, kukimbilia katika ucha Mungu na kuacha mambo yote ambayo kwa kayakataza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Imepokewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba kijana aliingia msikitini. Wakati anaingia msikitini, ikawa tayari Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na masahaba zake tayari wameshaswali, washatekeleza ibada ya swala ile husika. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man yatasaddaqu ala hadha fayusalli ma'a, ni nani atatoa sadaka juu ya huyu kijana ambaye kwa kaingia tayari watu washaswali? Ni nani atajitolea atatoa sadaka akaswali naye jamaa yule kijana? Faqama rajulun min qaumin fasalla ma'a, basi akasimama mmoja katika masahaba alikuwa pale akaswali na yule kijana. Kwa ni jambo la kheri, ni jambo lilokuwa na ubora ndani yake, watu kufanyiana kheri kama hizi, watu kupeana mambo ambayo kuwa ndani yake, ndani ya kupeana nasaha kunapatikana mapenzi kama haya aliyozungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu wa Kiislamu, na katika haki ambazo kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katuzindua tuzitekeleze haki hizi na katutaka tuzisimamie vile vile haki hizi, ni haki ya kusimamia udugu na kila mmoja kuunga ukoo na kuunga familia na kuona ni watu wa karibu ambao wanatakiwa awe nao, aishi nao pamoja, huku wakitekeleza kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema innamal mu'minuna ikhwa, hakika ya Waislamu wote, hakika ya waumini wote ni ndugu. Fa aslihu baina akhwaykum, basi wapatanisheni baina ndugu zenu, wattaqullaha la'allakum turhamun, na muogopeni Allah Subhanahu wa Ta'ala ili mpate kurehemewa. Ndugu zangu wa Kiislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika haki hii akatoa zingatio moja la kwamba haifai kwa Muislamu kumuona Waislamu wenzake wanagombana, kuwaona Waislamu wenzake wametatizana, ikawa yeye anazidi kuchochea ugomvi ule, ikawa yeye anazidi kufanya ugomvi ule uwe mkubwa. Jambo hili Mtume sallallahu alaihi wasallam amelikataza, bali ameamrisha unapowaona ndugu zako Waislamu wamegombana, wametatizana, wamekwazana juu ya mambo, basi wewe unatakiwa uwe mstari wa mbele katika kusuluhisha ugomvi ule, usimame katika kuwasuluhisha juu ya lile jambo ambalo kuwa wametatazana. Pale aliposema Allah Subhanahu wa Ta'ala, fa aslihu baina akhwaykum, wapatanisheni baina ndugu zenu. Kwa hiyo haifai juu ya Muislamu, bali ni katazo kubwa na ndani yake mna makemeo makubwa na adhabu kubwa kugombanisha na kuleta mfarakano baina ya ndugu zake Waislamu. Bali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi pale aliposema, la yahillu limuslim, haifai kwa Muislamu an yahjura akhahu, kumhama ndugu yake, fauqa thalathi layali, zaidi ya masiku matatu, yaltaqiyani fayu'ridu hadha wa yu'ridu hadha, watu hawa ikawa wanakutana, lakini kila mmoja anampuuza mwenzake na huyu anampuuza mwenzake. Wa khairuhum alladhi yabda'u bisalam, na mbora wao ni yule ambaye kuwa atamwanza mwenzake kwa salamu. Kwa hiyo haifai kugombana wala kupeana migongo wala watu kupuuzana wao kwa wao, bali wanatakiwa wawe kitu kimoja, waishi Waislamu wote kama ndugu.
Lakini vile vile haifai kwa wale ambao wanashuhudia ugomvi ule, wanaona ndugu zao Waislamu wanagombana, haifai kuwa wao ni chanzo cha kuendelea ugomvi ule, ni chanzo cha kuzuia kupatana kwa watu wale wawili, bali wao wanatakiwa wawasuluhishe ndugu zao Waislamu, wawaweke pamoja, warudi wawe kitu kimoja. Lakini minal asaf, katika jambo la kusikitisha ni kwamba leo utaona katika mujtamaa wetu wa Kiislamu mtu anafurahi kwa kuona ndugu zake Waislamu wamegombana. Tena utamkuta anachochea moto wa fitna katika ugomvi ule, anazidisha kuupambilia ugomvi ule uzidi kushamiri, badala ya kuwa yeye mstari wa mbele kuwafanya wale wapatane, waishi pamoja, wawe ni kitu kimoja, yeye anakuwa ni mstari wa mbele kuwafanya wale wazidi kugombana, wazidi kuwa mbali na wasiwe kitu kimoja. Yeye jambo hilo anaona linamfurahisha zaidi, bali imefikia hadi leo si kwa ndugu na ndugu yake Muislamu, bali kwa mujtamaa mzima wa Kiislamu. Mtu anaona mujtamaa wa Kiislamu kuwa kitu kimoja, kushikamana kitu kimoja, kama alivyosema wa'tasimu bihablillahi jamia, kama alivyotutaka Allah subhanahu wa ta'ala tushikamane na kamba yake Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye anaona ni jambo linamkera kuwa Waislamu wapo kitu kimoja, Waislamu wanasikizana, pamoja na kuwa kuwepo na tofauti ndogo ndogo, lakini bado unabakia dini ya Uislamu ni dini moja, inatutaka tushikamane, inatutaka tuwe kitu kimoja. Lakini wapo kama nilivyosema, baadhi ya watu ambao kuwa ule umoja wa Uislamu yeye unamkera, ule umoja wa Uislamu yeye anaona kwake yeye ni kero kubwa kuwepo ndani yake, na anafanya kila njia Waislamu kugombana, Waislamu kuzingatia zile tofauti zao ndogo ndogo, wafanye wasiwe kitu kimoja. Tunanasihiana na kuzinasihi nafsi zetu kushikamana na kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa kitu kimoja na kujiepusha na mambo haya ya mizozo na migongano, kwa sababu mwisho wa siku tunaoathirika ni sisi wenyewe Waislamu. Uislamu unapokosa nguvu, watu wanapokosa kuwa kitu kimoja, mwisho wa siku tunaathirika sisi wenyewe Waislamu. Maadui wa Uislamu wanashinda, sisi Waislamu tunazidi kushuka chini. Kwa hiyo ni juu yetu Waislamu kushikamana na kamba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuwa kitu kimoja na kuwapatanisha ndugu zetu Waislamu pale wanapogombana. Ndugu zangu wa Kiislamu, katika adabu ambazo kwa vile vile dini yetu Waislamu umekuja kuzileta adabu hizi kwa ajili ya kujenga mujtamaa wa Kiislamu, kwa ajili ya kuwafanya wafuasi wa dini hii ya Kiislamu waishi wakiwa pamoja, wachunge haki hizo. Ni haki ambazo kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala akazitaja katika kauli yake pale aliposema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi muamini, la yaskhar qaumun min qaum, wasiwadharau wanaume kwa dharau wanaume wenzao, asa an yakunu khairan minhum wala nisaa'un min nisaa, wala wanawake wasiwadharau wanawake wenzao, huenda hao wakawa bora kuliko wao. Wala talmizu anfusakum wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab, wala msivunjiane heshima wala msitane kwa majina ya kejeli. Bisa al-ismu al-fusuq ba'da al-iman, ni uovu mkubwa kuitana majina hayo baada ya mtu kushaamini. Waman lam yatub fa ulaika humudh dhalimun, na asiyetubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala basi hao ndio wenye kujidhulumu. Vile vile akaendelea Allah subhanahu wa ta'ala kusema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ijtanibu kathiran min adh-dhann, jiepusheni na nyingi katika dhana. Inna ba'dha adh-dhanni ithm, hakika baadhi ya dhana ni dhambi. Wala tajassasu, wala msipelezane. Wala yaghtab ba'dhukum ba'dha, wala msisengenyane nyinyi kwa nyinyi. Ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maitan, je, anapenda mmoja wenu kula nyama ya ndugu yake aliyekufa? Fakarihtumuhu, mkalichukia jambo hilo. Wattaqullaha inna Allaha tawwabur rahim, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuwarehemu na ni mwenye kuwaghufuria. Katika aya hii, ndugu zangu wa Kiislamu, Kuna adabu ambazo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amezitaja adabu hizi ambazo kuwa ni adabu za kuamiliana Waislamu wao kwa wao, ni adabu ambazo kwa Waislamu wanatakiwa washikamane nazo. Na adabu ya kwanza katika aya hii iliyotajwa ni mtu kujizuia na kujiweka mbali na kujeruhi hisia na ndugu yake Muislamu, huku akitumia mambo mbalimbali katika kutaka kuharibu hisia za ndugu yake Muislamu. Katika mambo hayo ni mtu kujiepusha na allamzu walhamzu walghamzu watanabuz. Maneno haya takriban yanafanana, lakini hizi ni tabia ambazo kuwa zinaingia katika kusengenyana, kumtaja ndugu yake Muislamu kwa mabaya alionayo, hali ya kuwa yeye hayupo katika sehemu ile anayotaja. Au mathalan mmekaa sehemu akapita mtu, nyinyi mkaanza kumwashiria kwa vidole mtu yule, kawa tayari yeye ashawapa mgongo, anaendelea na safari zake, huku nyinyi mkaanza kumzungumza kwa mabaya, alafu ikawa mnamwashiria vidole au mnaashiriana kwa macho au mnaashiriana kwa kutikisa vichwa. Haya yote Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuja kuyakataza na kuwafanya watu waishi kitu kimoja na kuacha mambo haya ambayo kuwa hayafai. Lakini vile vile katika aya hizi Allah Subhanahu wa Ta'ala akakataza suu dhanni, mtu kuwadhania, kuweka dhana mbaya juu ya ndugu zake Waislamu. Pia hili Allah Subhanahu wa Ta'ala amelikataza, kwa sababu asli ya Uislamu ni usalama, asli ya iman ni kuwepo na amani. Kwa hiyo Muislamu muumini wa kweli anatakiwa siku zote yeye anaeneza salamu, anaeneza amani baina ya ndugu zake Waislamu, na wala asiwe mwenye kuwadhania dhana mbaya ndugu zake wa Kiislamu, kwa sababu hili ni jambo ambalo kuwa linapelekea chuki na linapelekea Waislamu kugombana na kuwa kitu tofauti. Lakini vile vile katika aya hizi Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaja pia jambo jingine ambalo kuwa halifai kushikamana nalo Waislamu, nalo ni atajassus, watu kufanyiana jambo hili tajassus, kupelelezana. Pia Uislamu umelikataza jambo hili. Ikawa wewe kazi yako umekaa ni kuwapeleleza na kuwafuatilia ndugu zako Waislamu na kutafuta ni aibu gani walizonazo ukazieneza na watu, ukatafuta ni kasoro gani walizonazo ikawa wewe ndio unazieneza kwa watu. Jambo hili halifai katika Uislamu na Allah Subhanahu wa Ta'ala amelikataza. Fa innahu man tatabba'a awrata akhihi, kwani kwa hakika yule mwenye kutafuta na kuzifuatilia aibu na kasoro pamoja na dosari za ndugu yake Muislamu, tatabba'a Allahu awrata, Allah Subhanahu wa Ta'ala na yeye kufuatilia aibu za mtu huyu. Wa man tatabba'a Allaha awrata, na mwenye kufuatiliwa aibu zake na Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atamfedhehesha mtu huyo hata kama ni katikati ya nyumba zake. Hivi ndivyo ilivyokuja katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni juu yetu Waislamu kujitenga na mambo haya, kupelezana, watu kufuatiliana siri zao za ndani kabisa na kuzieneza kwa watu, lakini kuweka dhana mbaya kwa ndugu yako Muislamu. Yote haya Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza. Lakini vile vile endapo Waislamu watashikamana kweli na misingi hii ambayo kuwa kaiamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakawa wanazichunga kweli kweli haki hizi ambazo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kazitaja, ikawa wao kwa wao wanachunga haki hizi na wakazisimamia vile ipasavyo katika kuzitekeleza haki hizi, basi leo hii mujtama wa Kiislamu ungekuwa na hadhi kubwa hapa duniani na mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwa hakika wangefikia yale malengo ambayo kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kawasifu wenye kutekeleza haki hizi pale aliposema katika hadithi tukufu, mathalul mu'minin, mfano wa waumini, fi tawaddihim, katika kupendana kwao, watarahumihim, na kuoneana huruma, wataatufihim, na kufanyana upole, mathalul jasad wahid, ni mfano wa kiwiliwili kimoja. Idha ishtaka minhu udhun, kinapo Kuwa kiungo kimoja basi huitikia mwili mzima bisahri wal humma, kwa kukesha pamoja na homa. Lau kwamba hali ya Uislamu ingekuwa hivi, lau kwamba mujtamaa wa Kiislamu ungekuwa kama hivi alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ungekuwa kama kiwiliwili kimoja. Kiwiliwili kimoja kivipi? Leo tunatambua kwamba kiwiliwili kimoja kimejengeka kwa viungo vingi katika mwili huu. Mwili umejengeka kutokana na viungo vingi, kuna mikono, kuna miguu, kuna kichwa. Lakini sote tunakubaliana kwamba jino tu katika mwili wa mwanadamu likiwa linamuuma, basi jino hilo moja litaukosesha raha mwili wote. Kupitia jino hilo moja, mtu kama ni usiku, usingizi utamshinda, homa nayo itamshika, atakuwa hana raha, wakati kinachouma ni kiungo hichi kimoja, tena kidogo kabisa, jino. Kwa hiyo katupigia mfano huu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lau kwamba Waislamu tungeishi katika hali hii, ikawa Waislamu wote tuko kitu kimoja kama walivyokuwa mwili mmoja. Anapopatwa na matatizo Muislamu mmoja ni kama lile jino moja linapouma katika mwili wake, hana raha. Waislamu waliobakia hawana raha kwa sababu Muislamu mwenzao akapatwa na tatizo. Waislamu waliobakia hawana raha kwa sababu Muislamu mwenzao kasibiwa na jambo la kwa ovu, anaumwa, ana matatizo fulani. Kwa hiyo tungeishi katika hali hii, basi mujtamaa wa Kiislamu wangeishi kwa raha kabisa, tungeishi kwa kupendana kabisa, tungeishi kwa kusaidiana, na shida zote zingepungua na kuondoka. Lakini tunaishi kinyume na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila Muislamu anaguswa na jambo lake tu, kila Muislamu anaishi yeye na familia yake tu. Aliyekuwa hayupo katika familia yake hana habari naye, hana shida naye, wala hayamuhusu mambo yake. Tunaenda kinyume na mafundisho ya Uislamu. Lau kama tutaishi na mafundisho haya aliyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi tungeishi kwa kupendana kabisa. Bali leo Waislamu jirani yake wa karibu yupo chini yake hapo, utakuta hasemi naye, hajui hali yake. Anaweza akaumwa siku tatu, yeye hata hajui. Anaweza akasibiwa na jambo ovu, yeye hajui. Ni kutokana na kuacha mafundisho haya ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kwenda kinyume na mafundisho haya. Kwa sasa hivi tunaishi katika hali hii Waislamu tunakusanywa na neno moja, kalimatu tauhid, lakini tunaenda kinyume na neno hili. Tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala, tuishi kwa pamoja na tuwe kitu kimoja na tushikamane na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuishi Waislamu tukiwa ndugu kama kiwiliwili kimoja. Tukiona tatizo la ndugu yetu Muislamu, na sisi tuguse tatizo lile. Tukiona ndugu yetu Muislamu kasibiwa na makruh, jambo ovu, basi tuone tatizo lile pia ni la kwetu, tumsaidie katika kulitatua tatizo lile. Anaposibiwa mmoja wetu na huzuni, basi tusimame naye katika kumliwaza na kuondosha huzuni yake. Lakini vile vile tumshajihisha yule ambaye kuwa tunamuona kashindwa na mambo yake, basi tumpe hamasa, tumshajihishe ili aweze kutekeleza mambo yake yainuke na yawe mazuri kama yalivyo mambo ya watu wengine. Lakini vile vile tuwasifu wale watu wa kheri, watu wenye kujitolea, tuweze kuwasifu mpaka wazidishe kheri zaidi kwa yale ambayo wanayafanya. Katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, haqqul muslimi ala almuslim sita, haki za Muislamu juu ya Muislamu mwenzake ni sita. Akazitaja haki hizi kwa kusema, idha laqitahu fasallim alayhi, utakapokutana na ndugu yako Muislamu, jambo la kwanza msalimie. Utakapokutana na ndugu yako Muislamu, jambo la kwanza msalimie. Msipishane tu kama anavyopishana magari, au hayo magari mwingine ana afadhali, anaweza kupigana hata honi, lakini wewe unapishana na ndugu yako Muislamu, hata salamu hamna, Hivi haitakiwi. Hii ni haki ya Muislamu juu ya Muislamu mwenzake, unapokutana wasalimiane. Haki ya pili, wa idha da'aka faajib, anapokuita basi itikia wito ule. Ikiwa ukakuita ana matatizo anataka umsikilize, basi itika. Anapokuita kapatwa na msiba, basi itikia. Anapokuita katika furaha, kuna walima, kuna ndoa, basi unatakiwa uitikie wito ule wa ndugu yako Muislamu, ikiwa huna dharura ya msingi ambayo itakuzuia usende. Isiwe wewe wito wako wa kuitikia ukiitwa na watu wakubwa tu. Anapokuita mtu ambaye kuwa ana cheo kikubwa, ana pesa, ni mtu ambaye kuwa maarufu, anajulikana, wewe ndio unakimbilia haraka haraka unaenda, kwa sababu unajua kuna chochote utaingiza katika mfuko wako. Lakini anapokuita ambaye kuwa hali yake ni duni, hali yake ni dhofu, una mdharau na kuona mimi atanipa nini huyu, huyu ana shida gani kubwa ataenda kuniomba. Tusiwe na dhana hizi, tuitikie mwito. Hii ni haki ya Muislamu juu ya Muislamu mwenzake, anapokuita uitikie katika wito ule. Katika haki nyingine, wa idha stansahaka fansah lah, anapokupa nasaha basi uzisikilize nasaha zile, kama ni zinastahiki kufanyiwa kazi basi usifanyie kazi nasaha zile ambazo kwa kakupa, na usidharau nasaha ambayo atakupa ndugu yako Muislamu. Usidharau, kwa sababu huenda ikakufaa sehemu ambayo kuwa wewe hukutarajia kabisa kama itakufaa nasaha hiyo. Kwa hiyo usidharau. Lakini haki nyingine ambayo kaitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa idha atasha fahamida Allah fashammitu, atapoenda chafya mmoja wenu akamshukuru Mwenyezi Mungu, basi na nyinyi muombeeni dua. Anapoenda chafya mtu akasema alhamdulillah, basi na sisi tunatakiwa tumwombee dua, kumwambia yarhamkallah, Allah akurehemu. Hii pia vile vile ni haki ya Muislamu kwa Muislamu mwenzake. Lakini haki nyingine, wa idha maridha fa'udhu, na anapoumwa, anapokuwa mgonjwa, basi mtembelee, wende ukamuone, umliwaze, umsaidie. Na haki ya mwisho ambao akaitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa idha mata fatba'u, na anapokufa basi lifuatize jeneza lake kwenda kumzika. Hizi ni haki sita ambazo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kazitaja katika hadithi hii. Zipo nyingi, lakini katika hadithi hii kataja hizi. Lakini haki hizi leo kuna baadhi ya haki hazifanyiwi kazi, hazitekelezwi vile ipaswavyo. Utakuta kuna haki Waislamu wanazikimbilia haraka haraka katika kuzitekeleza, lakini wanasahau zile ambazo kuwa ni aula za mwanzo kabisa kutekeleza. Mathalan, utakuta mtu akifa haraka haraka watu wanajazana makaburini kule kwenda kuzika, wakati mathalan mtu ule kabla ya siku tatu pengine alikuwa akiumwa, yupo hospitali, hakuna hata Muislamu mmoja anayepita kumwangalia. Pengine alikuwa anashindwa na kulipia bili ya dawa ya 50,000 tu, hakuna Muislamu alikuwa anamsaidia. Lakini baada ya siku moja mbili kufa Muislamu huyu, watu watajazana makaburini, kila mmoja anawania chepe yeye kuingiza dongo katika kaburi lile. Kwa hiyo hizi haki tufanyeni usawa katika kuzitekeleza hizi haki. Mtu anapoumwa ukapata taarifa ndugu yako Muislamu anaumwa, basi usiwe mzito katika kumtembelea, usiwe mzito katika kumsaidia kujitibu magonjwa yake, usiwe mzito katika kutatuliwa shida zake ambazo kuwa anazo, kwa sababu hizi ni haki zote tunatakiwa tuzitekeleze. Au utakuta baada ya kufa Muislamu watu mbalimbali wanajitolea. Yule anasema mimi nitapika chakula, yule anasema mimi nitafanya hivi, yule nitafanya hivi. Ukijumlisha zile gharama ambazo huwa zimefanywa baada ya yule Muislamu kufa, utapata kwamba pengine yale maradhi yake yaliyokuwa yanamsumbua walikuwa na uwezo wa kumchangia na kumsaidia kutibiwa maradhi yake, lakini kila mmoja anajiweka nyuma, anasubiri afe, alafu hapo ndio anafanya mambo mengine. Lau kwamba angetekeleza yale wajibu ya mwanzo kutekeleza, Basi ingelikuwa ni bora na yenye kupendeza zaidi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.